Hadithi nambari 54 kutoka Musnad Imam Rabi ibn Habib rahimahullahu ta'ala radhiya anhu, Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man afta mas'alatan au fassara ru'ya. Alhadith. Amehadithia Imam Abu Ubaida Muslim bin Abi Karima kutoka Jabir bin Zaid amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, yote yule ambaye atajibu suali au atafasiri ndoto. Hadithi hapa inaashiria hadithi iliyopita katika mlango wa talabil ilmi, mlango wa kutafuta elimu, nayo ni hadithi nambari 36. Man afta mas'alatan, yote yule ambaye atajibu suali au fassara ru'ya bighairi ilmin, au akafasiri ndoto bila ya elimu, kana kaman waqa'a minas sama ila al-ardh, huyo atakuwa ni mfano wa mtu ambaye ameanguka kutokea juu mpaka ardhini. Fasadafa bi'ran, hapa ardhini akakutana na shimo, la qa'ara lahu, shimo lile halina ukomo. Walau annahu asaba alhaq, hata kama yeye alipatia haki katika jawabu yake, hata kama yeye alipatia haki katika kufasiri kwake ile ndoto, kwa sababu tu ameingia hayo bila elimu, basi hii ndio hali yake. Na katika hadithi hii tunapata mafundisho makubwa sana ya kujiepusha kujisemea katika mambo ya elimu bila ya elimu. Hifadhi ulimi wako inapotajwa halali na haramu, inapotajwa masala ya elimu katika sheria ya Kiislamu, hifadhi ulimi wako, usijisemee jambo ambalo huna elimu nalo. Zikitajwa ndoto pia hifadhi ulimi wako, usikubali kujisemea katika ndoto ukatoa tafsiri na we huna elimu ya masala hiyo. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, wala usifuate jambo ambalo huna elimu nalo. Inna sam'a, hakika usikivu, walbasara, na uoni, walfuada, na kifua, kana anhu masula, yote yatauliziwa kuhusu jambo hilo. Kwa hivyo tujihifadhi na tuhifadhi ndimi zetu, tusizungumze katika mambo ambayo hakuna elimu nayo.